Umegain vipi, as an artist, lakini pia lifestyle yako imeweza kubadilika kwa kiasi gani katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan?
Mimi kitu kikubwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kila siku ni kuongeza mema.
Mm.
Unajua siku zinavyozidi kwenda unagundua kuna vitu vingi ulikuwa unavifanya inabidi uvipunguze.
Mm.
Kwa sababu sisi binadamu tunaenda mbele, haturudi nyuma.
Yeah.
Na mambo tunayofanya mwaka huu au Ramadhani hii, Ramadhani inayofuata Mwenyezi Mungu akitufikisha inabidi tuongeze tena zaidi.
Mm.
Kwa hiyo Ramadhani hii mimi nimeongeza kufanya mambo mazuri na kuacha mabaya.
Okay.
Oh, yeah.
Yes.
Okay. Mabaya. Kusema mabaya.
Yeah. Inabidi kuacha mabaya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Mimi nina mshikaji wangu ambaye kila ikifika mwezi wa Ramadhan, every year kuna kitu anapunguza katika yale ambayo anakuwaga anayafanya
Mm.
Mabaya.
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 Yes.
Yeah, yani kuna kitu anapunguza.
Na anakuwa hakitufanyi kabisa.
Hafanyi kabisa, yani anakuwa anaacha kabisa.
Mm. Mm.
Kama labda alikuwa ni mtu wa kwenda club na kutoka, anaacha.
Anaacha.
Mm.
Kama alikuwa sijui, yani vingi.
Okay.
And trust me, nimeshuhudia for years. Yani akisema hii naacha, naacha. Mpaka imefika hatua mwaka huu kaoa.
Okay.
Inabidi.
Of course.
Mm.
Inabidi.
Exactly.